Kufuatia kifo cha wakili wa kujitegemea mkoani Manyara Joseph Masanja kilichotokea hivi karibuni na kudaiwa kuwa na utata, jeshi la polisi nchini limesema limeanza uchunguzi wa kina ili kuweza kubaini kama iwapo kuna taarifa zingine tofauti na zinazoeleza ya kuwa wakili huyo alidondoka kwenye kiti akiwa anakunywa pombe katika ukumbi wa magereza mkoani humo. Katika taarifa iliyotolewa na msemaji wa jeshi la polisi nchini David Misime, imesema hayo huku ikieleza kwamba Disemba 22 mwaka 2024 majira ya saa 10 jioni wakili huyo alifika katika baa ijulikanayo kwa jina la Hippos iliyopo wilaya ya Babati na kuanza kunywa pombe kali na baadhi ya marafiki zake. Aidha, taarifa hiyo inaendelea kusema kuwa ilipofika majira ya saa 3 na dakika 45 usiku aliaga kuwa anakwenda ukumbi wa magereza na kuwaacha marafiki aliokuwa anakunywa nao. Hata hivyo, imeelezwa kuwa wakili huyo alifika katika ukumbi wa magereza na kujiunga na marafiki zake na kuendelea kunywa pombe na kuonekana kuzidiwa na hatimaye kudondoka kwenye kiti alichokuwa amekaa. Kadhalika, inaelezwa kuwa baada ya wakili huyo kudondoka aliachwa katika eneo hilo alilodondokea kwa lengo la kwamba apumzike ili pombe zikiisha aweze kuamka, lakini ilipofika Disemba 23 mwaka 2024 na akawa hajaamka, ilibidi apelekwe hospitali na familia yake kujulishwa. Na ilipofika Disemba 24 mwaka 2024 alipewa rufaa ya kwenda katika hospitali ya KCMC kwa uchunguzi na matibabu, na alipofikishwa na kufanyiwa uchunguzi huo ikabainika amefariki dunia. Jeshi la polisi limetamatisha katika taarifa yake kwa kusema bado linaendelea na uchunguzi wa kina ili kuona kama kuna ukweli mwingine tofauti na uliopo hadi hivi sasa ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Kwa upande wake, wakili Tadei Lista ambaye ni rafiki wa marehemu alivieleza vyombo vya habari kuwa majibu ya uchunguzi wa kidaktari yanaonyesha kuwa alipigwa na kitu kizito kichwani, na hii hapa ni nukuu yake akisema, majibu ni kwamba baada ya kuangalia mwili kupasua kichwa, inaonekana alishambuliwa na kitu kizito, mengine tukaachia polisi. Kando na hayo, miongoni mwa kesi zilizomfanya wakili Masanja kufahamika zaidi kwenye jamii ni pamoja na kesi iliyokuwa ikimkabili mbunge wa Babati Pauline Gekul akidaiwa kutenda tukio la kikatili kwa kijana mmoja wilayani humo, ambapo wakili huyo alikuwa miongoni mwa mawakili wanaomwakilisha kijana huyo mahakamani. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Aisa Msui.